Bwana, tumezoea kuona kapu la magoli kwa Simba, leo hatujaliona kapu la magoli la Taifa Stars.
Na hii tulikaa kwenye kikao kama mimi kiongozi wa kapu na pamoja na viongozi wenzangu, tumeangalia kwa jinsi timu yetu sasa hivi inahitaji hamasa kubwa, lazima tulitengeneze kapu. Kwa hiyo soon litakuja kapu kwa ajili ya la Taifa Stars, kwa ajili ya magoli ya Taifa Stars.
Tumemnyoa Niger goli 1-0, tumeweka asilimia kama 90 hivi za kufuzu AFCON. Umeonaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo tunaweza kusema kwamba timu yetu imepambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wachezaji wote wamejituma kila hali, na hii ndio inavyohitajika, na wakiendelea hatari yule mtu ana fitness, anaujua mpira vizuri. Tulimzomea sana nyuma, lakini sasa hivi hamna shabiki yoyote, sio wa Simba, sio wa Yanga, sio timu yoyote akawa anamponda Kibu Denis. Amefanya vizuri.
Leo performance ya timu nzima najua imecheza vizuri. Kwako wewe ni wachezaji gani au mchezaji gani ambaye umeona akakufurahisha sana bali na Kibu Denis?
Ukiachana na Kibu Denis, labda niweze kusema Msuva. Msuva anajitoa kila hali. Msuva pia hamna mtu ambaye anamkataa. Msuva mechi zote anaturudisha mashabiki katika hali ya kuwa na furaha. Ataipambania timu, lakini sio kama yeye anapambana peke yake, japo na wachezaji wengine wanamsaidia, lakini Msuva anajitoa sana. Shout out kwake Simon Msuva.
Yeah. Kuna kipindi fulani hapa Abdi Banda aliongelea vibaya Simba. Leo kiwango chake umekionaje?
Hata mimi mwenyewe nimeshangaa, japo kuna makosa madogo madogo alikuwa anayafanya, lakini Abdi Banda kuna kitu kaongezeka. Na mimi naona wachezaji wetu hawa wazawa wakiwa wanatoka zaidi nje huko kuna kitu wanakuja nacho. Abdi Banda kabadilika, ni kweli, hata alivyocheza na timu yake alivyokuwa ya mwisho hii alikuwa anacheza nao Mtibwa hakucheza vizuri, lakini nimeshangaa leo kacheza vizuri, japo kuna makosa ambayo ya kibinadamu mchezaji wote huwa anamtokea, lakini amefanya vizuri.
Bwana Samatta leo kimya sana.
Bwana Samatta siku zote ni mtu ambaye watu wanambeza sana, ajitume kwenye timu ya taifa, lakini Bwana Samatta ana mchango mkubwa ndani ya Taifa Stars, na ndio maana ni captain. Kwa sababu gani? Wanapomuona mashambuliaji au mabeki wa timu pinzani mara nyingi sana huwa wanamwangalia Samatta, ndio maana unaona Samatta kufunga kwake kunakuwa tabu, kwa sababu wanamkaba sana, lakini Samatta ni mchezaji ambaye anaipa uhai Taifa Stars, hana baya.
Unaiona Tanzania tukienda kufuzu tena AFCON kwa mara nyingine?
Naiona hivyo kwa sababu hapa tunaombea dua Uganda wafungwe ili timu yetu si ikae level, ikae pale nafasi ya pili. Kwa hiyo na matumaini makubwa, na kutokana na benchi la ufundi la sasa hivi linaonekana limesimama imara kwa ajili ya Taifa Stars. Kwa hiyo natumai kwamba timu yetu inaenda kufuzu finali.
Ukiangalia nyuma pale kuna mashabiki wa Simba wale wanamwimba Adebayor pale.
Mashabiki wa Simba unajua siku zote wakishasikia tu vitetesi tetesi kama hivi waga wana mbambamba. Kwa hiyo hapo wanampa shout Adebayor ndani mule wamemuimba sana na yeye anafurahia, nahisi Adebayor anatamani naye pia mwenyewe kuja kucheza Simba kwa sababu anajua Simba kuna bonge la vibe.
Wewe unaonaje kiwango chake cha leo Adebayor? Kashuka sana, hajacheza zile kama ndivyo mzoea Adebayor.
Na kwa muda ambao aliocheza ni muda mfupi sana, siwezi kumtafsiri kama ni mchezaji mbaya au mzuri, lakini mchezaji anaonekana anapocheza uwanjani, ila sijamfaidi kutokana na muda wake aliocheza ulikuwa ni mdogo sana.
Utafurahia kumuona Adebayor Simba?
Simba ni taasisi, kwa hiyo kama kocha amemtamani na anamuona kweli anaweza akafiti katika klabu yetu, mimi nitampokea kwa sababu mimi ni shabiki. Unajua Tanzania sisi mashabiki tumekuwa wachambuzi kuliko hata wachambuzi wenyewe. Kwa hiyo yani wachambuzi tumekuwa wengi sana mashabiki. Kwa hiyo sisi kama sisi wengine ambao mpira hatujui, tunaangalia kocha ametuletea, je, huyu kwetu ana manufaa? Kama anamuona yeye ana manufaa, ina maana sisi mashabiki kazi yetu kushangilia, tutakubaliana naye.
Shukrani.
Asante sana.